Gwajima oye! GwajiBoy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? GwajiBoy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge endelea. Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivyo. Tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu, ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya kwa miradi yote ile tulioweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza. Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze, tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukua mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Bagamoyo oye! Pwani oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu wananchi wa Zinga na mkoa wa Pwani na Bagamoyo, asalamu alaikum. Aya, ndugu zangu, nimeona nisimame tusalimiane. Naelekea Bagamoyo kwa kazi maalum, lakini nikasema tusalimiane, niwasikie mnisikie. Sasa katika kuwasikia, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye atasema ya mkoa wake, lakini ya hapa Zinga na Bagamoyo, lakini pia baadaye atawakaribisha wabunge waseme kidogo, na baadaye Nadhani hapa hatuna meya, kwa hiyo tuende kwa wabunge, alafu nani, diwani wa Zinga. Zinga kuna diwani? Tumsikie diwani wa Zinga anasemaje, alafu mtaniruhusu niendelee, si ndio ndugu zangu? Haya, mkuu wa mkoa karibu.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Zinga safi! Bagamoyo safi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Pwani mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Zainab Abdallah, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais, nizungumze machache kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani. Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa upendo wako kututembelea wakazi wa Pwani. Tunaamini kabisa ziara yako hii itaongeza kasi ya mafanikio na itauacha mkoa wetu katika nafasi ya juu zaidi kuliko tulivyo sasa. Lakini tunajifunza kutoka kwako Mheshimiwa Rais mapenzi makubwa ulionayo kwetu sisi wananchi wako. Una safari ya maalum, ziara maalum, lakini imekupendeza uweze kuwasalimia wakazi wa mkoa wa Pwani katika kitongoji hiki cha Zinga. Tumefarijika sana na tunaomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na hekima uendelee kututumikia.
Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivi.